Oya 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 oya, mabazu wote na mabazenga, Greenstar Heaven is here, the sun in show number one. Oya oya, Makufuri ni aje?
Poa sana.
Unaitwa Makufuri ama ni jina ya kujiwekelea?
Majina kamili ni Gidi.
Gidi Gidi.
Eh, Gidi.
Furi mwe ni Makufuri wa Tanzania.
Ah, mimi ni Makufuri wa mtaa.
Wa mtaa mtaa.
Eh, manzi.
Hasa nakupeleka aje huku nje?
Ah, hasa iko juu, iko poa. At least tunashukuru Mungu, tunashukuru God. But sasa hasa wenyewe iko kibizi, iko chini.
Busy hasa iko chini.
Challenge zangu ni eti hasa iko down kiasi.
Iko down.
Eh.
Saa tutafanya hii hasa yenye rudi juu juu. Sasa unaona sasa hii mambo imekuwa mazito, uko na watoto, uko na familia, kuna tu hii hasa irudi venye inataka.
Ah, hii hasa ni kuamini tu God.
Ni kuamini tu God.
Eh, unaamini tu Mungu tu yani.
Lakini
Eh, niko na familia.
Na uko na familia, unailiza aje ama unailishaje na vihasa iko chini?
As in, hii hasa inapatia familia ya wife na wakidi watatu.
Wakidi watatu.
Eh, ah, ni bei ya kawaida tu.
Sasa kupu moja ni pesa ngapi? Na sasa unauza ngapi kila siku?
As in kama na range tu na dhao mbili hapo.
Ati kama moja ni dhao mbili.
Dhao mbili, dhao mbili. Eh, nasema umeniuliza nauza kama ngapi hivi per day. Nikasema na range na dhao mbili hapo.
Kama dhao mbili.
Eh, man.
Sasa hii ni ya one, hii ni ya pesa ngapi?
Ah, hiyo ni ya nyanga.
Na hii
So tatu.
so na hii so tuseme hii ni ya
Eh, so tatu. Eh, nyanga na so tatu.
Na so tatu.
Ya so mbili ndio hakuna.
Si unachezea hapo.
Mimi ushikilia tu hapo tu.
Aha.
Eh, manzi.
Sasa nikuulize sasa hivi haso venye imekuwa mbaya, na tuelewa kila mtu ako na familia na naona sasa hivi boma mingi zinavunjika.
Mm, ndio baba.
Juu watu waelewani, hakuna pesa, ule mama anataka upeleke unga, watoto wako hapa, unawezaje?
Eh, eh, mm. Ah, ni ile tu kuvumiliana na kuelewana, unapata unakubali challenges ziko, na ile mapato ni kidogo, mnakubali tu vile mambo iko na mnavumiliana.
Okay, nikuulize ni challenges gani ushapitia ugumu ukifanya hii hasa hadi unasema kama unaweza iacha kuifanya?
Ah, hii hustle iko na challenges kadhaa juu unaweza pita mahali unasema unasikia hawataki mahawkers kitu kaa hiyo, ama unapata watu wengine wako na madharau, wana minimize job yako, vitu kaa hizo.
Ushauzia mtu kiburi akakataa kukulipa?
Ah, tuseme kusema kweli watu hulipa, watu hulipa. Eh, eh,
Sasa nikuulize tena, unaweza ambia aje wenye wako pale wameanza wako na familia kwa hii tamini ngumu hivi, then kunakuwa ndivyo wache kukosana kosana.
eh.
Wewe unaweza ambia hii familia sahii kukugumu, unaweza ambia wazai wenye wako pale mamadhi?
Ah, mi nikuambia as in saizi tunapitia hardship kidogo juu economy iko down kiasi. Watu wajifundishe kuamini Mungu kitu ya kwanza, alafu wakubali vile hali ni ngumu, washukishe maisha yao kidogo ndio waweze kucatch up. Eh, manzi.
Sasa hiyo itakuwa fiti sana.
Eh, wakifanya hivyo na wakiamini Mungu na watasukuma tu maisha tu polepole.
Then unataka advice, kuna vijana naona hapa wanapiga watu ngeta.
Aha.
Unaona sasa kumekuwa na ugondi sana.
Eh. Eh.
Hata kwa TV kunasemekana hivyo.
Hao maboi au mavijana wenye wako hapo mtaa, naweza nikawaomba tu, yani muamini Mungu kitu ya kwanza. Jambo la pili, mjikeep busy, tafuta tu wera yoyote, mboka yoyote tu yenye unaweza pata, hata kama ni kuchoma mahindi hapo, we chapa tu mboka yako, ukipata hata kama ni robe yako mazee, shukuru Mungu na uridhike na hiyo. Eh, wacha kuguza mtu, usichukue ya wenyewe au usijaribu baba.
Asichukue kitu cha mtu. Eh.
E, we ridhika tu na ile kidogo unapata, chapa mboka yoyote, hata kama ni wera yoyote, we chapa tu manzee, alafu uridhike na ile kidogo utapata.
Oya, mzee Makufuri amebonga leo buda.
Eh,
Amedaisha kila mtu eke mboka. Unajiitaje? Uko kwa mtandao?
na kwa mtandao niko najiitanga Huli, Facebook ni saizi nimetoka kidogo.
Kwa Facebook, YouTube?
YouTube ndio hiyo nilikuwa najiita Huli Hope Music, but for now imechill kiasi. Eh, Mungu God akinipatia time niende nika create content, nitarudi kwa mtandao.
Lakini utaifungua na itaendelea. Oh, sawa sawa.
Eh, manze.
Oya oya, mzee Makufuri amebonga. Mimi sina la kuongezea vijana, eka boka pale kabo.